Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana kwa siku yetu hii ya leo. Huwa tunaelezana masala yaliyofungamana na mabadiliko ya hali zetu au mabadiliko ya zama, mabadiliko ya nyakati yanavyoendana kuvaana na imani yetu. Tunatakiwa tuende na vipi haya mabadiliko au haya maendeleo kutokana na imani yetu, ambayo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa fiqhu at-tahawulat, utambuzi wa mabadiliko ya kila zama na kila nyakati. Na leo tulikuwa tunaingia sasa kwenye kuelezea arkan al-ilmi bi alamati saa, nguzo za ilmu ya alama za kiyama, nguzo ya ilmu ya alama za nini? Za kiyama. Kama mnavyojua, kila kitu kitaukieleza ukielezee kwenye misingi yake, kwenye nguzo zake, kwenye mifumo yake, ndio kile kitaleta kufahamika na kitaleta manufaa. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia siku zote kupitia mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipotueleza swala zima la dini akasema arkanu dini. Maulama wakatuambia arkanu dini thalatha, wakaiacha moja ambayo tunasema rubaiyat rukn, ambayo ndio nguzo ya nne tunayoitaka tuieleze. Lakini katika kila zile nguzo zilizokuja za dini, ndani yake pia kuna arkani, kuna nguzo ya Uislamu, kuna nguzo za Uislamu, kuna nguzo za imani, kuna nguzo za ihsan. Kama tunavyojua, nguzo za Uislamu ni tano, nguzo za imani ni sita, nguzo za ihsan ni mbili. Sasa katika hii arkanu dini ya nne, nguzo ya nne ya dini ambayo ni ilmu bi alamati saa, nayo ina nguzo mbili. Ndio topic yetu ya leo tulikuwa tunataka tuianzie, lakini kwa kuwa tumechukua muda hatujakutana na mada yetu kama hii, basi si ubaya kidogo pagusa pagusa lile vumbi lililokuwa limepita kwa muda huo. Anasema Sheikh, kama tutachukua mukarana, kufananiza kati ya ilmu saa, ilmu bi alamati saa, yani alamati saa, zile alama za kiyama ambazo akhbaraha, amezitolea akhbara anha sallallahu alaihi wasallam, amezitolea habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa baina waqi'i al-umma, na yani tuchukue comparison kati ya hizi alama alizobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya maisha ambayo yetu tunayoishi sasa hivi, waqi'i al-umma, na maisha ambayo tunayoishi sasa hivi ambayo tunayaona kwamba yapo yamejikita sana maisha tunayoishi sasa hivi katika naqaid al-aqid, aqaid, kuvunjika zile aqida, wal adati, na ada za kisheria, wal ibadati, na ibada tofauti tofauti zimekuwa hazina nguvu, wal qiyam wal adab, na mambo ya tabia na akhlaqi yamevunjika. Sheikh atuambia kwamba najidu anna ma akhbara anhu sallallahu alaihi wasallam fi rukni rabi', tunayapata hayo yote tukichukua zile alama tu saa alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukachukua maisha ambayo tunaoishi sasa hivi, tunajikuta hali kama hii imejikita katika nguzo ya nne ya dini ambayo ni nguzo. Kipindi cha nyuma maulama hawakuona kwamba kuna ahamia kubwa sana ya kufanya kuibraz, kuidhihirisha. Maulama mutaakhirin wakaona hakuna budi kuidhihirisha. Kwa sababu gani? Hali tunayoishi imejikita eneo kama hilo. Eti tukiwa tumejua sasa kwamba hii hali tunaenda nayo ipo sehemu kadhaa, na ile sehemu kadhaa ikawatupa miangaza ya kuenda hivi na vile tufuatishe, nadhani tutapunguza lile joto au kasi ya yale maharibiko na machafuko ya maadili. Ndio anakuambia kwamba Sheikh, yote tukiangalia, tukifanya mukarana, kulinganisha manake yale alama saba zilizoeleza Mtume swalla salam na maisha tunaoishi sasa hivi, anasema tunayakuta katika nguzo ya nne, wama tafarra anhu, na yale yaliyopatikana katika matawi mbalimbali katika hiyo nguzo ya nne tunayakuta nini? Haqiqatun waqi'atun fi kafati shu'uni al-umma, tunayakuta kwamba ni kweli na yapo katika mambo yote wanaofanya umma. Sasa anasema kwamba utayakuta kwa namna mbili. Namna ya kwanza anasema unaweza majahlin bayin, unaweza kukuta wanafanya kutokana na ujinga wa wazi wazi uliokuwako, jahlin bayin bila asbabi wa nataij, kwa kutokana na zile natija mbalimbali na kukosekana sababu mbalimbali. Anasema inaweza ikawa sababu ni hiyo, kwa kutazo yanapatikana haya mambo kwenda ovyo ovyo, maadili kuharibika kwa sababu ya nini? Ya ule ujinga ambao ulikuwa wazi kabisa, wenye kuacha kufuatilia sababu za kimsingi au natija za kisawasawa. Na anasema hilo kwa sababu moja tu, kwa sababu watu wameacha kuzingatia somo la mabadiliko ya mazingira. Ndio maana tunaingia katika mtihani huo. Leo kila mmoja analalamika leo, malezi, malezi, maadili, maadili. Wiki kama mbili zilizopita tulikuwa tumealikwa pale maeneo ya BAKWATA, Mufti ameanzisha makongamano yatakayoendelea nchini ya kujadili na kujiuliza na kutafuta solution, kwa nini ndoa zenye kuvunjika zimekuwa nyingi? Kwa nini ndoa zenye kuvunjika zimekuwa nyingi? Taban mashehe katika mji huu kwa kutumia nukuu za wenzi wao mbalimbali miji mingine, wanaona sababu zipo nyingi sana, na zinginezo ndio humu tunakutana katika maadili. Mmoja katika wale sema kwamba unaweza kuona sababu ndoa ivunjike haraka, saa nyingine mtu alikitarajiwa na wazee wake wakati kabla hajaoa, alitarajiwa na wazee wake, mambo yao wote ameyashika yeye. Akioa tu spidi ishapungua, mambo yashaanza kupungua kule kwa wazee wake. Kwa hiyo wazee kikubwa wanachokuwa wanafanya, wanabombard kwa yule mke, waona mke ndio mbaya. Kwa hiyo hapo tena ndoa inaanza kuyumba, kwa sababu kwa mwanzo bwana mtoto wetu alikuwa akitupa, sasa imekuja huyu ana roho mbaya. Kumbe sivyo, ni yule mtoto mwenyewe hakuelimika katika yale maisha ya ndoa. Sasa hizi ni changamoto ambazo tunazipata. Sheikh anasema lifukudani dirasati fiqhi tahawulat, ni kule kukosekana kujua mabadiliko. Fiqhi maanake ni utambuzi wa jambo. Fiqhi maanake ni utambuzi wa jambo, ni kukosekana ule utambuzi wa mabadiliko ya zama. Zamani mashallah wazee wetu, na utakuta ndoa watu mpaka wanazikana wakiishi miaka 60 60, 40 40, na walikuwa wakioa hamjui hata mchumba yuko vipi, huyo mke mume yuko vipi, lakini walikidumu zama zile. Lakini zama zetu hizi ni tofauti. Sasa twende vipi? Kwa hiyo kukosa hii jambo la fiqhu tahawulat, kujua mabadiliko ya wakati wako uko eneo gani, ndilo linapelekea natija, tunasema natija hasi, sio chanya, natija ambayo ni salbia, sio natija ijabia, natija ambayo ni negative, ambayo sio positive. Sasa ipo haja elimu kama hizi kukumbushana na kuelimishana ili watu wapate kujipanga.